Mimi kwa imani yangu Mimi kwa imani yangu yaani naona alichomzidi Chama labda Aziz Ki.
Uambie mtandao.
Twende.
Labda umaskini.
Kwamba Chama kwamba Aziz Ki kiboko sana.
Kwangu mimi Aziz Ki kwa sasa hivi tunavyoongea, achana na mambo yao sio kuassist na nini, umeelewa? Kama wewe ndo mchezaji ambaye unategemewa wewe tu kwenye timu, utaassist tu. Kuna kipindi Ronaldo ilikuwa pasi zote Madrid lazima apewe yeye afunge.
Jimmy, wewe ni mwalimu.
Sio kwamba akina Benzema walikuwa hawana uwezo wa kufunga.
Jimmy, wewe ni mwalimu na ninaamini
Hata mimi nataka nikwambie hivyo. Hebu vua vazi la ushabiki.
Oscar Milambo ambaye alimpa cheti Jimmy, amsikilize mwanafunzi wake.
Sasa mnalazimisha.
Amsikilize mwanafunzi wake.
Hapa vazi gani ninalo hapa?
Kiufundi, subiri, kiufundi, kiufundi.
La Yanga.
Hapa mimi na vazi la Yanga.
Tutofautishie kwa sababu Chama ana zaidi ya miaka 3 ameonyesha kwenye soka la Tanzania.
Ya.
Aziz Ki bado miezi 6 hajaimaliza.
Ya.
Tuambie mwalimu wa mpira Jimmy Kindoki, why Aziz Ki ni bora kuliko Chama?
Kiufundi. Achana Uyanga. Uweke pembeni Uyanga.
Kisa kwa saizi Yanga kuiweka pembeni ngumu. Saizi ivui.
Haya basi, haya basi, haya basi.
Umeuliza swali sema bosi sio sahihi.
Lakini sawa, lakini yote tunakuja tunasema ndio wewe kwa sababu ni wa kwako, una namna ambavyo unaweza, ndio hiyo sasa. Unajua kitengo iko ndio propaganda hiyo, kwamba propaganda watu wanaitafsiri vibaya.
Ndo Manara kaja huko sasa.
Propaganda maana yake ni, mimi napenda kutumia neno la edutainment. Yaani ni namna gani wewe unawasilisha lile jambo lako kwa njia ipi ili mashabiki waweze kuwakaa na waamini na waiimbe hivyo. Kwa hiyo unaona sasa hivi Chama unaweza kuta labda kuna kipindi alipotea wakawa wanaongea akarudi tena, umeelewa? Wamembrand kidogo huyo hapo. Kwa hiyo maana yake na Aziz Ki.
Wamembrand au wanafanya?
Sasa Aziz Ki mfano, Aziz Ki goli alofunga lile. Lile la foul. Sawa. Lile goli alofunga ndio goli ile ile ambayo alifunga Bernard Morrison kama unakumbuka. Ambao Morrison mpaka kesho wana Yanga wanamuimba ni kwa sababu ya goli lile. Umeelewa? Kuchetua ilianzishwa sababu ya goli lile. Angalia namna ambavyo alibrandiwa Bernard Morrison kwa lile goli. The same applies to nani? To Aziz Ki. Baada ya kufunga ile goli maana tulipaswa sasa tumuone Aziz Ki yule kuliko mchezaji mwingine yoyote kwa sababu ndio ile.
Lakini hajaenda.
Lakini ajenda ni kwa sababu sasa ndio hayo ambayo anasema Manara, acha pasi niipeleke huko.
Mimi naomba ni challenge. Sawa.
Challenge.
Hata nikionekana mimi ndo miongoni mwa wale waandishi wa Simba, lakini naongea ukweli.
Ehe.
Tukisema tuzungumze msimu huu kwenye consistency, kiwango chenye mwendelezo bora, sidhani kama Aziz Ki anamfika Chama
Ndio. Ni mbingu na ardhi.
Ni kweli. Namba hazidanganya.
kwa msimu huu.
Yaani ni mbingu na ardhi.
Lakini pia eneo ambalo jingine ambalo watu wanamkosea Aziz Ki, sawa? Kabla sija kusoma maoni ambayo Jimmy pia atakuwa vitu ambavyo atajibu. Chama amecheza msimu zaidi ya mmoja Tanzania.
Of course.
Ni kweli, ni kweli.
Chama kai kufunga bao, Simba ikaenda makundi klabu bingwa.
Makundi.
Ni kweli, sio mara moja.
Chama kai kufunga bao likaivusha Simba kwenda robo finali.
Robo.
Sio mara moja.
Chama kuna msimu alitoa assist 15, alifunga mabao 8, alihusika kwenye mabao 23.
Ni kweli.
Hakuna mchezaji ambaye kufanya hivi.
Upo sahihi. Upo sahihi.
Chama ameshatuonyesha sana. Aziz Ki ndo kwanza amekuja.
Yaani
Kuna muda tunamkosea Aziz Ki, si ndio?
Ya. Huo ndio uhalisia. Huo
kumfananisha na Chama
Lakini kuna muda pia tunamkosea Chama.
ndio uhalisia. Chama, ya.
Na ndio maana nikauliza Aziz Ki hata miezi 7 hajamaliza kumpea na Chama sio kwa, na hata saizi ukisema uende by number tayari Aziz Ki kashaburu.
ni ngumu.
Chama ameapia kwenye matukio mengi na amecheza michezo mingi katika ubora ambao ni mkubwa. Kwa hiyo kuna time mitandao mimi naamini inawakosea hawa wachezaji, inawakosea hawa wachezaji sio kidogo, kwa sababu ukienda kuzungumza zile patterns za kiuchezaji utaenda kuzungumza Moses Phiri na Chama wamekuwa the best, si
Of course. Watu.
Ni kweli.
ndio? Utazungumza sijui akina Onyango amekuwa bora, si ndio? Yeye pamoja na Inonga. Utakuja huku utamzungumza Mayele amekuwa bora, lakini nani ambaye mwingine utamtaja kwamba combine naye anakuwa bora zaidi?
Bora.
Hautamtaja Aziz Ki, bado hawajakop.
Watamtaja.
Kwa hiyo Jimmy, mimi ninachoamini Aziz Ki ana uwezo, lakini tunamkosea sana Aziz Ki na tunamkosea sana kuwalinganisha
Bado. Kuwalinganisha sasa hivi.
Kasuga umemaliza.
hawa watu.
Kipenga Extra.
Umemaliza.
Kipenga Extra. Dakika za nyongeza kwenye Kipenga Extra.
Sasa bana, saa 6 dakika 45.